Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa jukumu la kulinda zakatul fitri zilizokuwa zikikusanywa wakati wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jukumu la ulinzi na kuzihifadhi kapewa Abu Huraira. Ndio maana akasema wakalani Rasulullahi bihifdhi zakati Ramadan. Anasema faatani au faatani atin, wakati yuko katika majukumu yake ya kulinda zaka ya Ramadhan, alinijia mtu, akaja mjaji, wa akhadha yahthu ila taam. Mjaji huyu au mtu huyu aliona shabaha kama kivuli hivi, akamwona mtu anakuja, lengo lake ni kwenda kuchomoa na kuchukua katika chakula kilichohifadhiwa. Anasema fa akhadhtuhu, hakuwahi, nikamkamata. Faqultu lahu la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumkamata nikampa kabisa, lengo langu mimi na kupeleka kwa Mtume Muhammad. Na huu ni wizi, mali imehifadhiwa, wewe unatoka zako huko unakwenda kuchukua bila ruksa, na unajua ukipelekwa kwa Mtume aliyeteremshiwa Qur'ani inasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, utarudi huna mkono. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati huo ndiyo yupo ile sultatu tanfidhiya wanayoizungumzia ulamau sharia, ndo mwenyewe. Na hapa tunapata durus katika fiqhi mbalimbali kwamba wewe kama Muislamu ile sheria huwezi kuitekeleza wewe kama wewe. Ingekuwa sheria inatekelezwa individually hivi, watu nimemkamata anaiba, lete panga, kata mkono. Si wewe mwenye kutekeleza hayo. Ingekuwa kuna chaos au faudha katika dunia, ingelikuwa sheria utekelezaji wake ni kwa aina hiyo, kwamba tumemkamata anaiba, hukumu yake ni nini? Tunamkata mkono. Hapana, ile sultatu tanfidhia lazima iwepo, mamlaka ya wale wenye kufanya vile. Shekhe wetu Mungu amrehemu, Sheikh Shamim alikuwa akitufundisha hapa katika msikiti usulul fiqh, alikuwa akiyataja sana mambo hayo. Ndio maana Abu Huraira kusema mimi naijua sana Qur'ani na hukumu naijua, si unaiba, nimekukamata, kata mkono. Pana la arfa'annaka ila rasulillah, takupeleka kwa Mtume. Akampeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kabla hajafika kule, yule bwana akalalamika, akamwambia ana dhu haja wa alayya iyalun wa indi au hajatun shadida, ndugu yangu nakuomba usinipeleke, dani, niache, nisamee. Kwanza mimi ana muhtajun, mimi nahitaji, mimi ni maskini, mimi nina shida. Wa dhu iyalin, na watoto. Wali hajatun shadida, na imenifika kooni, shida ni kubwa niko nayo, niko katika amasil haja chakula, naomba msamaha. Akamsikitikia Abu Huraira huyu bwana. Abu Huraira anasema farahimtuhu fakhallaitu sabilahu, alivyosikitika nikamsikitikia, nikamhurumia. Mtu anakuambia ana watoto, anakuambia ana shida kubwa, haja kubwa, Na mimi nikamhurumia nikamwachia. Falamma asbahtu, nilipopambaukiwa nikamjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufika tu hajamueleza Mtume kilichotokea, Mtume ndo aloanza kumuuliza Abu Huraira, ya Aba Hurairata ma faala asiruka albariha. Hii ni kuonyesha wazi kwamba Mtume anapewa habari kana kwamba alikuwa naye Abu Huraira usiku. Akamwambia, ewe Abu Huraira, mateka wako ilikuwaje habari yake jana? Ma faala asiruka albariha, alifanyaje mateka wako jana? Yani nieleze habari za yule uliyemkamata jana, ilikuwaje? Hata hajaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira hakushangazwa na hili, lianna Aba Hurairata ya'lamu anna rasulallahi yuha ilayhi, anajua kwamba habari zitakavyokuwa katika hii dunia Mtume anapewa habari na Allah. Kwa hiyo alipomuuliza kafanyaje mateka wako, akamwambia Rasulullah, shaka hajatan shadida wa zaama anna lahu iyal, alinishtakia mateka wangu jana usiku, akalalamika alivyodai kwamba ana watoto na yeye yuko katika kuhitaji. Farahimtuhu ya Rasulallahi wa khallaitu sabila, nikamsikitikia nikamwacha. Mtume akamwambia Abu Huraira, faqal, Mtume akasema ama innahu qad kadhabaka wa sayaud. Abu Huraira, we nakwambia hivi, huyo kesha kudanganya na nakuhakikishia atarudi tena. Abu Huraira anasema faalimtu annahu sayaudu liqauli rasulillah, mimi nikarudi zangu nyumbani, lakini nina hakika kwamba huyu bwana atarudi kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa watu walikuwa hawana shaka yoyote kwa anachokizungumza Mtume. Wenye shaka na vituko ni sisi huku kwa hadithi za Bwana Mtume, na si hadithi tu za Bwana Mtume, mpaka aya za Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unasikia Mwenyezi Mungu anakuambia waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Unasema habari hizi ni kweli, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia, unasema lakini ni kweli maneno haya. Una shaka, una shaka shaka kwa maneno ya wahyi, Uislamu wako utakuwa wapi? Abu Huraira sema alimtu annahu sayaudu, nikajua kwamba atarudi tu huyu, liqauli rasulillah, kwa maneno alionambia Mtume, ama innahu qad kadhaba au kadhabaka wa sayaud. Anasema faraqabtuhu farasadtuhu. Sasa siku iliyofuata niliyoambiwa na Mtume atarudi, sasa ndo nikamlimbika hasa, yani nikawa namsubiri kwa hamu, najua atakuja, nikawa naanza kufuatilizia atatokezea wapi, nikawa aware, anajua atakuja kama alivyosema Mtume. Faraaituhu yahthu, akawa huyo anamuona anaelekea kwenye chakula, anachukua. Anasema fa akhadhtuhu, nikamkamata tena. Faqultu lahu, nikamwambia la arfa'annaka ila rasulillah, leo sasa nakupeleka kwa Mtume. Faqala li da'ni ana dhu hajatin wa alayya iyalun wa li hajatun shadida. Nilivyomkamata kalalamika kama juzi, na kuomba niachie, mimi nina watoto nyuma yangu wananisubiri huko, lakini pia nina shida, sikuiba tu, sikuja kuchukua tu hivi hivi, shida ndo ilonipeleka. Haya ndo maneno ya wezi wengi, nina shida mimi. Abu Huraira anasema leo alivyolalamika nikamwachia, Baada ya kumhurumia tena, Abu Huraira alikuwa na huruma. Farahimtuhu wa khallaitu sabilahu, nikamhurumia nikamwachia tena. Nikaenda kwa Mtume asubuhi, akaniuliza tena swali aliloniuliza Mtume, ma faala asiruka albarihata ya Aba Huraira, kafanyaje mateka wako mtuhumiwa wa uliyomkamata kafanyaje? Anasema ya Rasulullah, kama kawaida yake, shakalia hajatan shadidatan wa zaama anna lahu iyal, aliniambia na watoto, alinishtakia haja, nikamhurumia nikamwachia. Mtume akamwambia tena Abu Huraira, ama innahu qad kadhabaka wa sayaud, nakwambia tena na leo kakudanganya tena na atarudi tena. Huyu jamaa alikuwa sugu, kila akikamatwa anarudi tena, anaomba radhi, alafu anakhalifu, anarudi tena. Abu Huraira akasema sasa nikamsubiri tena, nikajua maneno ya Mtume hayadondoki. Akaja tena mara ya tatu, fa akhadhtuhu, nikamkamata tena ya tatu. Nilivyomkamata tena akanambia, ndugu yangu, mimi nina haja na watoto yale yale. Nikamwambia innahu la thalithu marra, hii ni mara ya tatu, hii ni mara ya tatu, maneno ndo yale yale unaniambia. Thumma tazumu annaka la taud wa taud, hii mara ya tatu ulikuwa unadai kwamba hurudi na unarudi. Ya kwanza ulisema hivyo hivyo, ukasema hurudi ukarudi. Ya pili hurudi ukarudi. Ya tatu leo unaniambia yale yale, la arfa'annaka ila rasuli, leo moja kwa moja unakwenda. Yule akamwambia da'ni, niachie, ukiniachia fa inni uallimuka kalimatin yanfa'uka Allahu biha, ukiniachia zawadi yangu nitakusomesha na kukufundisha maneno, Allah atakufaa na maneno hayo, maneno makubwa, maneno mazito, kinga nzito, yanfa'uka Allahu biha. Na masahaba wa Mtume walikuwa na kiu ya elimu, na Mtume aliwaambia elimu ndo yetu tena, alhikmatu dhalatu lmumin ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha. Kwa hiyo niachie, ukiniachia uallimuka kalimatin yanfauka Allahu biha, nitakusomesha mambo ambayo yatakufaa kweli kweli wewe. Qala wama hun, Abu Hurairah akamuuliza ni maneno gani hayo? Akamwambia sasa nisikilize, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ayatul kursi, idha awaita ila firashika faqra ayatal kursi fa innaka in fa'alta dhalika la yazalu min Allahi bika hafidhun hatta tusbih. Akamwambia maneno yenyewe ni haya, ukienda zako kulala usiku, idha awaita ila firashik faqra ayatal kursi min awwaliha ila akhiriha, isome ayatul kursi. Ukiisoma mwanzo mpaka mwisho, hatoacha Mwenyezi Mungu kukuhifadhi kuanzia wakati umelala umesoma mpaka upambaukiwe. Kisha akamzidishia akamwambia, wala yaqrabuka shaitan. Shetani si ndo mnamuogopa? Wengine wanahofu naye sana, wengine ndo wasiwasi mkubwa, na ndo adui yetu mkubwa. Sasa wala hatokukaribia kabisa, sio kuja kwako, hakaribii. La yaqrabannak. Asema alivyonifundisha hivyo nikamwachia.
Kwa sababu deal yetu niachie, nitakufundisha. Akaniambia maneno haya, ukiyasoma haya, la yazalu alaika min Allahi hafidh, hatoacha Allah kukuhifadhi, hatoacha kukuhifadhi hata tusbiha wala yaqrabuka shaitan, wala shetani hatakuwa karibu nawe. Anasema nikamwachia, khalaitu sabila, nikaenda kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniuliza, ma faala asiruka albarihata ya Aba Huraira, ilikuwaje jana tena? Mtume kama anapata habari zote ile zinazoendelea, akaambia Rasulullah, zaama annahu yuallimuni kalimatin yanfauni llahu biha, alidai kwamba atanifundisha maneno ambayo Allah atanifaa kwayo, akanifundisha maneno gani? Akaniambia Ayatul Kursi, hii sura Al-Kursi, aya ya Al-Kursi nikaisoma hii mpaka mwisho, sitokaribiwa na shetani na nitakuwa katika hifdhi ya Allah mpaka kupambaukiwe. Sikiliza taaliki ya Mtume. Mtume akamwambia, ama innahu qad sadaqak wa huwa kadhub, ama hapo mateka wako kakuambia ukweli, hali ya kwamba yeye mwenyewe ni muongo mkubwa. Angalia Kiswahili, angalia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo comment kuhusu habari ya Abu Huraira. Yani vipi kasema kweli wakati yeye mwenyewe ni muongo mkubwa? Atadri man tukhatib mundu thalathin ya Aba Huraira? Sasa swala linakuja, kwani we Abu Huraira unajua siku tatu hizi zote unaongea na nani? Yani huyo mateka wako nani? Akaambia Allahu wa rasuluhu a'lam, sijui naongea na nani ya Rasulullah. Akaambia dhalika shaitanun, dhalika ash-shaitan. Ukisikia shetani, Iblisi ndo huyo. Alikuwa Iblis laanatullahi alayhi, kaja kuiba chakula cha zakatul fitri, kakamatwa na Abu Huraira, kadai ana watoto na kamfundisha Abu Huraira mwisho Ayatul Kursi. Sasa unaunganisha Ibilisi na Qur'ani ni wapi na wapi? Ibilisi na kusomesha watu maneno ya kinga ni wapi na wapi? Maneno aliyoyasema ni ya kweli, lakini yeye mwenyewe muongo mkubwa, kadhub ala wazni faul, kadhub. Na ndipo unaposikia watu wanakuambia da'il kadhubata la yakun laka sahiban innal kadhiba yashinu au yushinu hurran yashabu yatika yahlifu biannahu bika wathiqun fa idha tawara anka fahuwa alaqrabu yasqika min tarafi lisani halawatan wa yarughu minka kama yarughu thalabu. Mshairi aliwahi kusema maneno haya akitaja neno hili kadhub, anasema da'i lkadhubata la yakun laka sahiba, achana na mtu muongo, usiwe rafiki naye. Inna alkadhuba yushinu hurran yashabu, muongo humchafua mpaka yule mtu muungwana anayefuatana naye. Kwa sababu umefuatana na muongo, watu watakuona na wewe ndo yeye, kwa sababu innal bahaima ala ashkaliha taqa'u, ndege huwa wanaruka with the same feather. Lakini pia Wamasri wana maneno wanasema ulli man tusahiba ulak man ant, yani niambie unafuatana na nani, mimi nitakuambia we ni nani. Yani nielezee tu rafiki zako basi, alafu usiji introduce, mimi nitakujua na kukufahamu kupitia watu wako unaofuatana nao. Ulli man tusahib au lak man ant, kwa sababu mnafuatana, mnaoana, mna tabia zenu ziko sawa, kwa sababu njiwa huruka na njiwa wenzake na kunguru akaruka na kunguru wenzake. Huwezi ukaona kundi la njiwa katikati yao kuna kunguru wanaandamana naye. Ndo akamwambia dai lkadhubata la yakun laka sahiba inna lkadhuba yushinu hurran yashabu. Kwa nini?
Anasema yalqaka yahlifu biannahu bika wathiqun, kadhuba huwa anaapa mtu mwongo, kwa wallahi mimi nakuamini sana, mimi nakutegemea sana, mimi na trust na wewe sana, bika wathiqun. Lakini anasema wa idha tawara anka fahuwa alaqrabu, akikupa mgongo tu yeye si binadamu, ni scorpion. Fahuwa alaqrabu. Nasema yasqika min tarafi lisani halawatan, hukunywesha kutokana na ulimi na ncha ya ulimi wake utamu, maneno yake yani utamu. Lakini anasema wayarughu minka kama yarughu thalabu, lakini ile sauti ya mbwa mwitu ile, ile ndio inayokoroma ndani ya moyo wake, ndani ya roho yake, ndani ya dhamiri yake. Maneno mazuri, lakini huku ndani kubaya kweli kweli. Huyo ndo kadhub. Pia mshairi mwenye hikma mmoja alisema, idha kunta kadhuban fakun dhakuran, yani ukiwa muongo sana kumbukumbu uwe nayo pia. Yani ukidanganya danganya sana usikose kusoma somo la kuwa na kumbukumbu hata katika uongo wako, kwa sababu mtu muongo hudanganya mpaka akasahau, na hiyo ndo kawaida. Na ndio maana maadvocate na mawakili wanajua fani ya kumtega mtu, na kule mahakamani na kule wenye kukuuliza habari ya wanaweza wakakuuliza mambo hayo kwa hayo kwa muda mpaka ukauza hawa hawana akili, usiokuwa na akili wewe. Wanajua hao kwamba ikiwa ni uongo, kuna pahala uongo utajitokeza tu. Statement hiyo hiyo unaiandika leo, kesho unaambiwa andika tena, kesho unaambiwa eleza tena, unachukuliwa maelezo hayo kwa hayo. Sasa kama ni muongo, uwe na kumbukumbu, utakuja kuweka uongo mwingine pahala ambapo sipo. Kwa ajili hiyo basi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu ametupa silaha mbali mbali, lakini kuzitumia ndio kazi. Mimi huwa nashtakiwa na vijana wengi kuhusu habari ya ashbah, mashetani, maibilisi, mwanga, wachawi. Lakini kijana wa Kiislamu unamuuliza unapokwenda kulala unasoma nini? Hakuna kitu. Analala kwa earphone na music na ndani yake maneno mengine, alafu anaamka anakushtakia, nimeota vile, nimeota nabanwa hivi, nimeota hivi. Mambo mengi yanatokea. Wakati Mtume anasema unapokwenda kulala, Bibi Aisha katika hadithi anasema Mtume alikuwa akitaka kulala anasoma qul huwa Allah, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kisha anapuliza katika viganja vyake, kisha anapakaa katika mwili wake kila pahali anapopapatia, alafu analala.